Sina imani na wewe, sina imani hata nikikupa moyo wangu, sina imani, najua utauchezea. Sina imani.
Ya hilo tu. Mimi nilifikiri labda umenitia nioshe masufuria au nifanye kazi gani au nichote maji, kumbe umenitia hilo. Nikamwambia kwa nini hutaki kwenda kusali? Akasema ndiyo bibi, haya mambo ya Waarabu na Wazungu.
Upona badiliko sawa, lakini hamna chochote. Maana hata ukiangalia mimi mwenyewe nimeswali tangia mdogo, lakini sio faida yoyote. Yaani sioni labda mtu unaswali kitu kinabadilika, unaomba hiki kinakuja, lakini sioni mabadiliko yoyote.
Kwani shoga yangu umemjibu hivyo vipi?
Sasa mimi ndo ningefanyaje jamani? Mimi ndo nimemjibu hivyo.
Mama, hilo jambo nishaliona muda mrefu sana. Mtoto kabadilika mno, tena kabadilika mno. Yaani mtoto kila ukimwambia hili anashika hili, kila ukifanya hili anafanya hili. Mamangu, mtoto mwanangu kabadilika, sijui kama kashawishika na nini, sijui kapatwa na nini, sijajua mamangu. Naona kama mtoto anazidi kubadilika. Labda tujaribu kuongea na babake tuone kitachotendeka.
Itabidi kwanza ukae naye kwanza wewe mwanao yule wa kike, ingekuwa wa kiume sawa, yule wa kike itabidi kaa naye chini, umweke chini mwanao, umuulize kwa nini hataki kwenda kwenye ibada, kwa nini? Muulize mwanao. Unaona, kama kapata mtu akwambie wewe mama yake, wewe si ndo mama yake, anaweza akakuficha.
Singemjibu hivyo. Sioni kinachobadilika, yani bora mtu unaswali alafu unaona yani kinachobadilika, unaomba hiki kinatokea, unaomba hiki kinatokea, lakini hamna kitu. Mimi ndo nikamjibu hivyo. Wewe tangia uswali umebadilisha nini?
Mimi ninavyoswali naenda kutubu dhambi zangu.
Huyu mtoto kabadilika mno. Latifa sijui anataka nini, sijui kapata mchumba. Latifa sijui kapatwa na nini.
Alafu unajua mwanao anatia aibu. Mimi hapa ni mtu mzima, mwanao anatia aibu sana.